Tutakusikia tena wakati wa kuswalisha. Nimuombe sasa ima yeye au kama atamteua mwingine Bwana Mena aongee japo dakika 5 kwa ajili ya kufungua rasmi. Yeye ni kiongozi wa TAMPRO, kama yeye mwenyewe au atamkaribisha yoyote katika viongozi wenzake. Bwana Mena, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri hii programu ya itikafu ni programu ambayo iko chini ya TAMPRO, lakini lengo lake ni kutufanya tuwe aware na tuweze kufahamu kwamba sisi kama Waislamu tuna wajibu wa kunoa nafsi zetu na kupambana na hali halisi ya kuwa wacha Mungu. Yaani lengo la kukaa itikafu hapa ni kuwa wacha Mungu. Mada ya leo nafikiri ataizungumzia Sheikh Kundecha, inajihusisha sana na swala zima la kujitoa kwa ajili ya Uislamu, kujitoa kwa hali, kujitoa kwa mali na kuacha vitu vingine kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nisichukue muda mrefu kwa sababu mwenyewe mtaalamu wa kuzungumza yuko hapa. Tunategemea baada ya hii itikafu kutakuwa na mabadiliko kidogo, au nafsi zetu zitakuwa zimekuwa nyepesi katika swala zima la utoaji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri hilo ndo swala la msingi, kwa sababu watu wamekuwa ni wagumu sana katika kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tunafahamu umuhimu wa kutoa nafsi zetu pamoja na mali zetu. Kwa hivyo sasa hivi ni muda wa kujitolea kwa ajili ya kuisha Uislamu. Sasa tunatakiwa tuishe nafsi zetu aidha kwa kusoma na kuelewa na kwa namna ya kusikia kwa watu ambao wanaojua. Nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote, na idadi yetu ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo tunategemea watu wengine wanaendelea kuja, na inshallah wote tuwe hadhir, kila mtu ajitahidi asisinzie na tusikilize kwa makini. Na baada ya lecture hapa kutakuwa na maswali na majibu, na baada ya maswali na majibu kutakuwa na utaratibu mwingine unaendelea hapa mpaka asubuhi. Kwa hivyo tusijidharurishe kwa maana ya kuondoka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi intazama al-kauna bid-dini wa sahaha al-adyan bil-islam wa hada al-muslimina bil-Qur'an wa arshadahum bi irsali sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetengeneza nidhamu ya dunia kwa kuleta dini, akarekebisha nyendo za dini mbalimbali kwa kuleta Uislamu, akawaongoza Waislamu namna bora na nzuri ya kuishi kwa kuteremsha Qur'ani, akawafundisha kuielewa Qur'ani na kuitumia sawasawa kwa kumleta mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi huo, niseme kitu kimoja. Dharura ya kukutana pamoja kama hivi inaingia kwenye kanuni ya kisheria katika Uislamu inayosema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura huwa inahalalisha yaliyokatazwa. Sasa ili twende vizuri na jambo letu hili, kama haitawakera, Ningewaomba wake na mama msogee hapa ili nipate kuwa nawaona sawa sawa na nisitumie nguvu kubwa sana kujieleza. Lakini niwaombe wenyewe wanaume pia msogee hapa. Yaani kutoka kwa kaka yangu hapa aliyosoma Qur'ani, kipande hicho chote nyie mje hapa ili niwaone vizuri. Nikiwaona vizuri, hisia hiyo itanisaidia namna ya kusema na nyie. Aha. Hilo jambo la kwanza. Naomba radhi kwa hatua hiyo niliyoichukua. Jambo la pili, nimechagua mada cha muhimu katika mafanikio, nikiwa nina hakika kabisa kila mwanadamu hapa duniani kwa chochote anachokifanya angelipenda kuona kimefanikiwa, na ikiwa hakikufanikiwa basi itakuwa imetokea, lakini sio dhamira yake. Kwa kupanga au kwa kutopanga, kila mwanadamu angependa kupata mafanikio. Dira ya muhimu nitakayoitumia kama nyenzo ya mazungumzo yetu ya kuangalia cha muhimu katika mafanikio itakuwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ningelipenda kwa munasaba wa mazungumzo yetu haya leo kila mmoja aitie akilini hadithi hiyo. Hadithi hii kwa mujibu wa wanachuoni wengi kama sio wote wameichagua hadithi hii kuwa hadithi namba moja katika kila kitabu cha hadithi. Hii imekuwa hadithi namba moja, na wakasema uteuzi wa hadithi hii kuwa hadithi namba moja hautokani na ajali ya mteuzi wa mwanzo aliifanya namba moja, waliobaki wakamuiga kuifanya hadithi namba moja. Hapana, wameifanya hadithi namba moja kwa sababu ya umuhimu wake, kwa sababu ya nafasi yake, kwa sababu ya tija yake katika Uislamu. Na wakaonesha ikiwa Waislamu wataisoma hadithi hii na kuielewa, na ikiwa Waislamu wataifanya ni namba moja katika mambo yao, uwezekano wa Waislamu kufikia mafanikio wanayoyakusudia sio ya dini tu, hata ya mambo yao binafsi, inategemewa kila Muislamu afikie mafanikio. Hadithi hii ni namba moja katika kitabu cha Bukhari. Hadithi hii ni namba moja katika kitabu cha Muslim. Hadithi hii ni namba moja katika Tirmidhi. Hadithi hii ni namba moja katika Ahmad. Hadithi hii ni namba moja katika uandishi wa kila kitabu cha hadithi. Imamu Nawawi alitengeneza kitabu kidogo sana akakiita Arbaina Nawawi, au Waandishi walitengeneza kitabu kidogo sana kutokana na uandishi wa Nawawi, wakachambua hadithi 40 wakazipa jina za 40 Nawawi. Katika kitabu hicho hadithi hiyo nayo ni namba moja. Kwa hivyo ningependa kutoa wito kwa kila aliyopo hapa, ikiwezekana ahakikishe amekipata hicho kitabu cha 40 Nawawi. Ni kitabu kidogo, bei yake haipindukii shilingi 1000, lakini thamani yake kama utaisoma inapindukia bilioni 1. Lakini thamani yake kimanunuzi haizidi shilingi 1000, na hizi ni bei za mtaani Magomeni na kuendea hivi mbele mpaka Chalinze mpaka Morogoro. Lakini ukianzia Faya kwenda mbele, kitabu hiki kiko chini ya bei hiyo. Kwa hivyo hadithi hiyo ndiyo nitakayoitumia kama dira ya mazungumzo yetu, na dira hii nimeiweka katika vifungu vinne. Nimeomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tufanye uchambuzi mzuri katika vifungu hivyo vinne kupitia mwongozo wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nikuombeni tujenge tabia ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma mafundisho ya Mtume Muhammad katika anwani ya hadithi katika msingi wa mazingatio. Katika kielelezo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifundisha Qur'ani kwa muda wa miaka 23. Sio kwa maamuzi yake, ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile amezifundisha hadithi katika kipindi cha miaka 23, sio kwa mapenzi yake, ni kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa Qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani faraqnahu, tumeitenganisha katika kukushushia, tumeigawa juzuu, tumeigawa sura na tumeileta vifungu vidogo vidogo kwako. Litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth, ili wasomeshe watu kwa kituo, wasomeshe watu kwa umakini. Wanazzalnahu tanzila, na tukawa tukiiteremsha kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Kazi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni za kuifasiri na kuichambua Qur'ani kama Qur'ani inavyosema juu ya dhana hiyo, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakutamka Mtume Muhammad linalohusiana na dini, linalohusiana na Qur'ani kwa sababu tu kajisikia raha au katamani kusema jambo hilo. In huwa, hakikuwa hicho alichokisema, illa wahyun yuha, ni wahyi wa Mwenyezi Mungu aliyopewa kueleza jambo la namna hiyo. Kwa hivyo umakini mkubwa sana unahitajika katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, umakini mkubwa sana unahitajika katika kusoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi hii namba moja katika kitabu cha 40 An-Nawawi, hadithi hii namba moja katika kitabu cha Bukhari, hadithi hii namba moja katika kitabu cha Muslim, hadithi hii namba moja katika kila kitabu cha hadithi utakachokitafuta inasema hivi: An Amiri al-Mu'minin Abi Hafsi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'ati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu Imamu al-Muhaddithin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi. Hadithi maarufu kwa watu wengi sana, na inawezekana baadhi yetu tumeihifadhi hadithi hii, na kama ulikuwa hujaihifadhi ni kuombe jitahidi sana kuihifadhi hadithi hii. Hadithi hii wanachuoni wanasema hii ndiyo hadithi mama wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wanasema hii hadithi ndicho kiini cha dini ya Uislamu. Wanachuoni wanasema hadithi hii ndicho kigezo na kipimo cha mafanikio ya Muislamu. Anwani niliyochagua ya mada cha muhimu katika mafanikio ilikuwa ni kupata uchambuzi kupitia hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama nilivyoeleza mwanzoni, hakuna mwanadamu asiyetaka mafanikio. Kila mwanadamu angependa kupata mafanikio kwa chochote anachokifanya. Anayefanya kazi angelipenda kupata mafanikio kwa kazi yake. Anayefanya biashara angelipenda kupata mafanikio kwa biashara yake. Anayesoma angelipenda kupata mafanikio katika kusoma kwake. Anayefanya ibada angelipenda kupata mafanikio katika ibada yake, na kwa kila jambo analolifanya mwanadamu. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili nimeliita kanuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia maisha ya wanadamu wote bila ya kujali imani zao, ameyaweka katika kanuni, kanuni ambayo ikifuatwa na mtu yoyote kwa ukamilifu itampa matokeo mazuri, na ikipuuzwa na mtu yoyote kanuni itampa matokeo mabaya. Kanuni hii haizingatii imani ulionayo, ujuzi ulionao, rangi ulionayo, umri ulionao, taifa ulilonalo, bali kanuni hii itazingatia ni kwa kiwango gani umezingatia kanuni inavyotaka. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyajalia maisha ya wanadamu sio muujiza, ni maisha yanayokwenda kwa kanuni pamoja na kuwepo miujiza. Muujiza ni jambo maalum linalojitokeza wakati fulani kwa watu maalum, kwa nyakati maalum, na pengine kwa sababu maalum. Wakati fulani muujiza una kazi ya kuonyesha uwezo na uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati fulani muujiza Una kazi ya kumthibitisha mteule na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati fulani muujiza unatumika kuhofisha wanadamu na viumbe. Wakati fulani muujiza unatumika kujenga matumaini kwa wanadamu. Lakini maisha ya kawaida hayaendeshwi kwa muujiza, yanaendeshwa kwa kanuni. Wanachuoni wanasema ipo hadithi ya kikanuni inasomeka hivi: la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu wala tahabbu hatta tafshu salamu bainakum. Wanasema hii ni hadithi ya kikanuni. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuwezi mkaingia peponi. Ili muweze kuingia peponi sharti muwe waumini. Hii ni kanuni. Huwezi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu kama wewe sio muumini, na huwezi kuwa muumini mpaka upendane na mwenzio, na ni ngumu sana kupendana na mwenzio ikiwa hata uwezekano mnapokutana muwezi kupeana salamu. Wanachuoni wanasema hii ni hadithi ya kikanuni, kwa maana kuna jambo kutokea kwake kunategemea jambo fulani, jambo lingine kutokea kwake kunategemea jambo fulani. Kikanuni, kama sio jambo hilo, hili nalo haliwezi kuwa, hili nalo haliwezi kuwa, hili nalo haliwezi kuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu katika msingi wa kanuni za namna hiyo, na kwa kuzingatia kanuni hii kama alivyosema wanachuoni kupitia hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kile kinachoitwa kanuni ya chanzo na matokeo. Kanuni ya chanzo na matokeo. Ili upate matokeo fulani ulihitaji kuwa na chanzo fulani. Kwa chanzo fulani kinaweza kukupa matokeo fulani, ingawa inawezekana kwa chanzo hicho hicho usipate matokeo hayo. Pale tutaanza kuangalia uwanja mwingine, uwanja mwingine ambao unaweza kuwa ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza kuwa ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza kuwa, unaweza ukawa. Lakini tunachotegemea katika hali ya kawaida, kanuni itawale katika kuyaendea maisha yetu ya kila siku. Na kama tulivyosema, dini na maisha si jambo la muujiza, bali ni jambo la kikanuni. Muujiza ni mambo maalum yanayokuja kwa wakati maalum na kwa sababu maalum, na wakati fulani huja kwa wateule maalum. Kama nilivyosema mwanzo, inawezekana kuja kuthibitisha ukweli wa jambo, kuja kuwahofisha watu, au kuja kuwaonya watu, au kuwapa ithibati watu juu ya jambo la namna fulani. Hili eneo la pili ambalo nilipe mahusiano na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema innamal a'malu binniyat. Katika riwaya nyingine innamal a'malu binniyat. Kuna mahali imekuja kwa riwaya ya jamu na imeweza kuja mahali pengine kwa riwaya ya mufrad, kwamba binniyati au biniyati. Jambo lolote lile litakuwa litafanyika linategemea sana nia ya mtendaji wa jambo hilo. Na wanachuoni wakatuambia kupitia nia hiyo Jambo linaweza kuwa zuri au jambo linaweza likawa baya. Katika eneo hili la tatu nimeliita nguvu na athari ya nia. Nguvu na athari ya nia. Nia ndiyo chanzo kikuu cha maamuzi ya kinafsi. Nia ndiyo chanzo kikuu cha maamuzi ya kinafsi, maamuzi yanayotoa utayari wa mtu, maamuzi au nia inayotoa utayari wa mtu, inayotoa ujasiri wa mtu, inayotoa maamuzi ya namna fulani. Lakini pia nia hii ikiwa njema, kama vile wale walioandika vitabu The Power of Positive Thinking, nia njema na nguvu yake. Lakini tukiangalia katika anwani ya dini, nia inaweza kulifanya jambo likakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia inaweza kufanya jambo likakataliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana katika kila ibada tunayoifanya ni lazima kuwe na nia na kusudio la utendaji wetu liwe katika ikhlas ya kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nia hiyo ya ikhlas ya kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo unalolifanya litakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nia ile ile usipomkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo linapata ubatili na kutokubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ili kukubalika jambo la mtu yoyote linategemea sana nia yake, kama Qur'ani inavyosomeka, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Aya hii kwa mujibu wa uandishi ilikuwa inawazungumzia ahlul kitab kwa kujiwa na Mtume Muhammad, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, hawakuamrisha isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkhalisia dini, walifanye kila jambo kwa misingi ya ikhlas. Wanachuoni wanasema al-ibra, mazingatio katika kusoma aya namna hii, hata kama ilikuwa inawazungumza ahli alkitab, ni umumu lafdhi la khususi sababi, ni kuenea maana ya tamko juu ya umuhimu walichosemwa, si kwa kuzingatia sababu ya mwanzo iliposemwa alikuwa anazungumziwa nani. Hata kama walikuwa wanaambiwa ahli kitab, lakini muda wa kuwa leo Qur'ani bado inasomeka hivyo hivyo, ibra, mazingatio ni kuenea kwenye tamko hilo, wewe pia linakufikia hapo ulipo. Wama umiru illa liyabudu Allah, hawakuamrishwa watu isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu din, lazima uabuduji au namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu iwe katika misingi ya ikhlas. Ikiwa ni ikhlas, jambo lako litakubaliwa. Na wanachuoni wanakwenda mbali, wanasema ikiwa umelifanya jambo kwa misingi ya ikhlas, jambo hilo litakubaliwa na kupata malipo mema kwa Mwenyezi Mungu, hata kama umelikosea katika kulifanya. Na ukikosa ikhlas katika kulitenda jambo, litakataliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama umelipatia katika kulifanya, ikiwa tu nia yako haikuwa na ikhlas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nia na ikhlas inalipa thamani na malipo mazuri hata jambo lililo baya.
Na ikisha kuwa na ikhlas na ikatokea ulichokifanya umekikosea, maana yake halikuwa kusudio lako, kama anavyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Kila tunapotenda tukumbuke kusema maneno haya, kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. E Mwenyezi Mungu Mola wetu, la tuakhidhna, usituchukulie kutupa adhabu, in nasina, tunapofanya jambo hali ya kuwa tumejisahau. Kuna jambo tulipaswa kufanya hatukufanya. La tuakhidhna, Mwenyezi Mungu usitupe adhabu katika jambo hilo. Au akhtana, au tumefanya katika kipimo chetu tuko sawa sawa, lakini katika uhalisia wa jambo lenyewe tumelikosea. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Maombi haya yatapokelewa na Mwenyezi Mungu kama nilivyosema, ukiwa na nia ya ikhlas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upo uwezekano hata ulichokikosea kikapata malipo mema, na ukikosa nia hiyo, hata ulichokipatia kitakosa malipo mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili lilikuwa ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Jambo jingine, mbali na kuwa nia na hasa nia njema ulitakasa na kulifanya tendo la mtendaji au tendo la muumini, jambo lake likakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likapata malipo ya namna mbili, likapata malipo ya kutenda lile jambo, lakini likapata malipo ya nia njema aliyokuwa nayo mtu huyo, likapata advantage ifuatayo, likapata malipo ya Mwenyezi Mungu hata kama katika kulitenda jambo hilo mwanadamu alilikosea jambo hilo, atapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atapata msamaha wa kosa alilolifanya kwa sababu nia yake haikuwa kufanya kosa hilo. Kwa hivyo nia, utaona ni jambo la muhimu sana katika kukubalika kwa jambo lolote ikiwemo ibada. Ndio maana wachuoni wakasema hadithi hii ni jambo la msingi sana katika maisha ya Uislamu. Hadithi hii ndiyo inayosimamia kila jambo la mafanikio kwa Muislamu. Kama tunavyofahamu, mafanikio makubwa na ya mwisho kwa kila Muislamu ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafanikio makubwa ambayo kila mwenye kuhangaika kutafuta mafanikio, jitihada yake afikie mafanikio hayo. Ili uyafikie mafanikio hayo, inatakiwa chanzo chako katika kanuni ile ya chanzo na matokeo. Ili upate matokeo ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chanzo chake lazima kitoke katika nia njema ulionayo katika kulifanya jambo hilo. Kwa hivyo ili jambo la msingi sana ndilo linalofanya wanadamu kukubaliwa mambo yao na ndilo linalofanya wanadamu kukataliwa mambo yao. Kama ambapo ukilifanya jambo nje ya nia njema, inawezekana jambo hilo likawa ni ria, ingawa halina tofauti kati aliyolifanya yule akapata malipo na kati aliyofanya jambo hilo mtu mwingine. Kwa mfano, mimi na wewe tumetoa sadaka ya shilingi 1000 tukawapa watu wawili tofauti, au tukampa mtu mmoja kwa nyakati mbili tofauti, ikawa mmoja kati yetu amepata malipo makubwa na mwingine hakupata malipo. Sio hivyo tu, inawezekana mmoja kati yetu sio tu kukosa malipo, akapata dhambi kwa aina ya jambo lile lile ambalo mtu mwingine lilimpa thawabu. Hilo ni jambo la msingi sana. Yote hayo yatatokea ikiwa tu chanzo chako cha kulifanya jambo hilo, nia yako ilikuwa namna gani. Kwa hivyo nia yako ikiwa ni ya ikhlas, jambo hilo litakubalika kuwa na ibada na jambo lenye tija, na ikiwa kinyume chake, inawezekana jambo hilo likawa ria na lisiwe na malipo yoyote.
Lakini pia nia hukuza thamani ya kitu. Tuchukulie mfano huo huo wa kutoa. Mimi nimetoa 1000 na wewe umetoa 1,000,000. Katika jambo lile lile tunahamasishwa kutoa kwa ajili ya kuendeleza shughuli za Kiislamu kupitia mlango wa Tampro. Wewe ukachangia shilingi 1000 na mimi nikachangia shilingi 1,000,000. Malipo yetu ikawa mimi niliyotoa shilingi 1000 nina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe uliotoa 1,000,000. Hakuna aliyepata dhambi kati yetu, wala hakuna aliyekataliwa amali yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Sote amali zetu zimekubaliwa, lakini utoaji wetu, nia zetu na ikhlasi zetu zitatofautisha thamani ya kile tulichotoa. Qur'ani inasomeka kwa kusema hamuwezi kutoa mkapata thamani kama waliotoa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama mtu leo atatoa dunia na vilivyomo, hawezi kufikia thamani ya kilichotolewa na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pengine alichokitoa ilikuwa ni tende moja tu alimpa Muislamu. Wewe toa dunia na vilivyomo leo, huwezi kufikia thamani hiyo. Tofauti hii inajengwa na nia yako na ikhlasi yako katika kutoa. Unatoa 1000 katika ngapi ulizonazo? Unatoa 1,000,000 katika ngapi ulizonazo? Unatoa 1000 kwa na dhamira ipi na ikhlasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unatoa 1,000,000 kwa nia ipi na ikhlasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nia inatofautisha kwa kutoa thamani kile tunachokitoa. Inawezekana ukatoa kitu kidogo kwa thamani ya jicho, lakini kikawa na thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unaweza kutoa kitu kikubwa kwa thamani ya jicho kikawa na thamani ya chini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kujali kwamba kuna mmoja akapata dhambi. Wote mmetoa na ibada zenu zimekubaliwa, lakini thamani ya ibada zenu zitatofautiana kulingana na nia na ikhlasi zenu katika kule kutoa. Hili ni jambo lingine linalofanya innamal a'malu binniyat, hakika thamani anachokifanya mwanadamu ipo katika nia yake wakati wa kufanya jambo hilo. Analifanya jambo hilo katika msingi upi na kwa nia ipi, itatoa thamani pana zaidi katika kile anachokifanya. Lakini nia humfanya mtu akalitazama jambo katika uhalisia wake. Nia humfanya mtu akalitazama jambo katika uhalisia wake. Nje ya nia ni vigumu sana kuliona jambo katika uhalisia wake. Nia humlazimisha mtu kujua anachokifanya. Nia humlazimisha mtu kujua anachokifanya, lakini pia nia humfanya mtu akiangalie kitu hicho nini kinachohitaji. Nje ya nia utakurupuka, utafanya tu, lakini ukiwa una nia utaliangalia jambo katika uhalisia wake. Nia humlazimisha mtu kulifanya jambo katika ujuzi. Nia humlazimisha mtu kulifanya jambo katika ujuzi. Na jambo lolote ukilifanya nje ya ujuzi, jambo hilo linapoteza thamani yake kwa ujuzi mdogo unaotumia. Qur'ani inasema hivi: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimame kulifanya jambo lolote ambalo huna ujuzi nalo. Maana yake ukilifanya ikitokea umepatia, maana yake umebahatisha. Lakini kinachotegemewa ulikosee ndicho hasa kinachosubiriwa na kila mtu. Sawa sawa. Jambo usilokuwa na ujuzi nalo usilifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza, kwa sababu ukilifanya utalikosea, na ukilikosea utakuwa umeliharibu.
Na ikitokea umelipatia, utakuwa umebahatisha, na dini haitaki kubahatisha. Kwa hivyo nia itakufanya jambo uliangalie katika ujuzi na ulifanye jambo kwa kuzingatia ujuzi wa jambo hilo linavyotakiwa, kwa sababu ibada kukubalika ina mambo mengi, miongoni mwake ina mutabaa. Ibada ikubalike, haiwezi kukubalika ibada kwa kuibuni wewe unavyotaka. Lazima iwe mutabaa, lazima ufate maelekezo yanayosema katika kulitekeleza jambo hilo. Lakini ibada ili ikubalike iwe na thamani, asawabu, kuipatia, uipatie vile inavyotakiwa kufanywa, sio tu umemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaswali kama hadithi ya Mtume inavyosema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama unazoona mimi mkisali. Sasa sio kulinganisha shepu ya kusimama, kurukuu na kusujudi. Umepatia huko kusali kwenyewe kunavyotakiwa. Lakini wakaongeza, ili jambo liwe na thamani kweli, umemfuata Mtume kweli, umepatia vile inavyotakiwa kufanya, lakini ili ibada hiyo ikubalike, al-ikhlas, umelifanya jambo hilo kwa nia gani hasa? Sasa ibada hiyo itakubalika, imekuwa na mutabaa, imekuwa na ujuzi kulipatia lile jambo, lakini pia iwe na ikhlas. Sasa hilo jambo litakuwa limepata thawabu kwa ukamilifu. Hii ni sawa na hadithi aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuja msikitini, kwa jicho la kiutume amemuona sheitani amesimama nje ya msikiti. Mtume akamuuliza, mbona uingii ndani? Ambia, sina haja ya kuingia ndani. Kwa nini? Namuogopa huyu aliolala hapa. Kwani haja yako nini? Mimi haja yangu yule anayeswali pale ndiyo haja yangu. Akaambia, wewe huna akili sawa sawa. Yule yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo wewe unamkusudia. Hofu yako ni mtu aliyolala hapa chini. Hofu yako nini? Si umtambuke tu umfuate huyo unayemkusudia, huyu sikalala. Shetani anamwambia, ningefanya hivyo Mtume, lakini huyu aliyolala hapa ni mjusi. Ikitokea kwa kumtambuka kwangu nimemwamsha, atakachoanza nacho ni a'udhu billahi minashaitani rajim. Kwangu itakuwa tatizo kubwa sana. Kiasi cha mfano Mtume Muhammad akasema, naumun ala ilmin khairun min salatin ala jahli, usingizi pamoja na ujuzi una thamani kuliko sala pamoja na ujinga. Kwamba sheitani anamuona mjinga anayesali ana hamnaye, anamuogopa mjuzi pamoja na kuwa kalala. Ibada zinapata thamani, mutabaa, kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad namna ilivyofundisha, lakini asawabu, kulipatia jambo namna lilivyo, sio tu kufanya kwa sababu umefanya, ulipatie namna linavyotakiwa kufanywa, lakini liwe na ikhlas katika kule kulifanya. Thamani ya ibada hiyo itakuwa sawasawa. Sawa ni ibada ya kutoa, sawa ni ibada ya kusali, sawa ni ibada kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa ni ibada inayokuunganisha wewe na wanajamii wengine. Lakini jambo nyingine, nia humsaidia mwanadamu kuandaa mahitaji muhimu ya jambo analotaka kulifanya. Ukishajua nini unachotaka kukifanya na una dhamira ya kufanya jambo hilo, nia yako itakulazimisha kupata nyenzo za kukuwezesha kufanya hicho unachokifanya. Ukiwa huna nia thabiti, utakwenda na hilo jambo tu, lugha ya Kitanzania utakurupuka tu, Unalifanya hilo jambo na inawezekana likakushinda katikati. Na kanuni iko hivi: kila aliyefanya jambo kisha likamshinda na asijue sababu iliyomfanya ashindwe, kinachofuata kwake ni kukata tamaa. Lakini kila aliyefanya jambo likamshinda akajua sababu zilizomfanya akwame, kinachofanyika anarudi nyuma kurekebisha tatizo, kisha anaelekea mbele kukamilisha lengo alilolikusudia. Aya anasema ili mtu aweze kufanikiwa lazima awe na nia, kwa sababu nia itamlazimisha kuandaa mahitaji muhimu katika kile anachotaka kukifanya. Na jambo jingine, nia humlazimisha mwanadamu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia humlazimisha kumtegemea mwanadamu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kumtegea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa kile unachokitaka ukijue, uandae mahitaji muhimu yanayohitajika, ukifanya kwa wakati unaotakiwa, timiza mahitaji yote yanayohitajika katika jambo lako, kisha mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili litakuondolea kiburi na jeuri katika lile ulilolifanya. Usipomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama utafanikisha jambo hilo, maana yake utajiona wewe ni mtu wa maana, una ujuzi, una uwezo na unaweza kufanya unachoweza kukifanya kwa sababu ya ujuzi ulionao. Ndio maana ziko ibada ambazo tunazifanya kama Waislamu ambao ukiangalia msingi wake ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile jambo ambalo sasa tunaamini haya yaliyopo yako nje ya uwezo wetu. Nje ya uwezo wetu, hatua ya kwanza ni kwamba nimekamilisha yote yanayotakiwa, mimi nimeshayafanya, lakini inawezekana jambo linalotakiwa lisiwe. Sasa namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kikwazo kiko nje ya uwezo wangu, kwa sababu sasa sikijui. Chukulia mfano, tunayo sala inayoitwa sala ya kusufi au sala ya khusufi. Kuna sala ya kushikwa jua au sala ya kushikwa mwezi. Ibada hii ni kipimo cha mwanadamu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo lenyewe liko nje ya uwezo mwanadamu katika kuliendea. Tunakiri kisayansi na tunakiri kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani, Mungu anasema hivi: la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Haitakiwi wala haiwi kwa jua kwenda kuushika mwezi wala mwezi kwenda kuushika jua. Kila kimoja kinatembea katika njia yake. Hakuna kushikana jua na mwezi, hakuna. Ila lugha tulizonazo, jua limeshikwa, mwezi umeshikwa. Jua kushikwa ni pale mwezi unapojipenyeza ukapita katikati ya jua na dunia katika kipindi cha mchana, mwezi ukazuia miale ya jua kufika katika dunia, tunasema jua limeshikwa. Lakini katika uhalisia hakuna kushikwa pale. Mwezi upo katika safari yake, dunia ipo katika safari yake, jua lipo katika safari yake, ikasadifu vimekutana katika usawa mmoja, kiasi kwamba mwezi ukazuia miale ya jua kufika katika dunia. Sisi tunasoma Qur'ani inapotuambia waja'alna nahara maasha, tumejalia mchana ndiyo maisha. Mchana kwetu hauwi mchana ila mwanga wa jua kutufikia. Sasa kwa sababu Mungu anasema mchana ndiyo maisha na kuna kitu kimezuia mwanga wa jua kutufikia, sisi tunakuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, kama yapo madhara katika tukio hili, sisi hatuna cha kufanya hapa tulipo, na kama kipo tunachokikosa katika hali hii, Mwenyezi Mungu, hatuna njia mbadala. Sisi tunakuomba wewe, hata kama mwanga wa jua haufiki, Wewe kutupa tunachokihitaji kutoka kwenye mwanga wa jua kwa chanzo kingine, wewe unaweza. Kwa hivyo tutamuomba Mungu mpaka vinapoachana, hatumuombi Mungu ili viachane. Hapo tunaelewana vizuri eh? Tutamuomba Mungu mpaka vinapoachana, ila hatumuombi ili viachane. Hatumuombi ili viachane kwa sababu havijashikana. Tunamuomba mpaka vitakapoachana kwa sababu upo uwezekano kuna kitu tunakikosa au kipo cha madhara tunakipata kutoka hapo, na Mwenyezi Mungu anao mbadala wa kutupa katika hicho tulichokikosa au hicho kinachotujia kwa wakati huo. Naeleweka vizuri? Hii ni kipimo cha mwanadamu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yapo mara kadhaa yametokea mwanadamu akakamilisha taratibu zote, matokeo yakawa tofauti na hivyo alivyokusudia kufanya. Hatua ikifika hivyo, wewe umekwisha kamilisha yote unaotakiwa, kinachokufuata ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili jambo liwe na thamani, linahitaji kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ni kuilea nafsi katika kufikia mafanikio. Ni kuilea nafsi ili ufikie mafanikio. Jambo la kwanza kabisa, mwanadamu anapotaka kuiandaa na kuilea nafsi yake ili ifikie mafanikio, cha muhimu katika mafanikio, jambo la kwanza kabisa ni nia njema. Jambo la kwanza ni nia njema inayoambatana na ikhlas, inayoambatana na kutenda kwa maelekezo, inayoambatana kutenda kwa usahihi, inayoambatana kutenda kwa wakati, lakini inayoambatana na kuepuka kiburi na kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia njema ni jambo la kwanza kabisa litakayomfanya mwanadamu kuilea nafsi yake kuelekea katika mafanikio, kwa sababu kibri kwa mwanadamu ni jambo linalomuondoa katika mafanikio. Kibri kinaweza kumnyima radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni safari ya kukosa mafanikio. Kama tulivyosema mwanzoni, safari kubwa ya mafanikio ya mwanadamu ni kupata radhi na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote anayoyafanya. Pata unachopata, ukikosa pepo, katika watu waliopata hasara kubwa ni wewe. Kosa unachokosa, ukipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika watu waliofanikiwa ni wewe. Kama walivyosema wanachuoni, ikiwa mwisho wa maisha ya mwanadamu ni kufa, basi hakuna tofauti kati ya maisha marefu na mafupi. Alioishi maisha marefu anakufa, alioishi maisha mafupi anakufa, hakuna tofauti. Ingekuwa mwenye kuishi maisha marefu anatokeza upande wa pili kwa staili nyingine, haja ya maisha marefu ingekuwa kubwa sana. Thamani ya maisha ipo ni kiasi gani umetenda inavyotakiwa, basi sio maisha marefu wala maisha mafupi. Naeleweka vizuri. Kwa hivyo jambo la kwanza ni nia, tena nia njema. Nia njema ina matokeo mazuri sana kwa mwanadamu, kwa mambo mengi sana. Chukulia mfano, mkiwa katika msongamano, akatokea mwenzio amekukanyaga, akakwambia samahani bwana, pole bwana. Kwa nia ile njema aliyokupa na kwa nia njema ya kupokea maelezo yake, machungu ya kukanyagwa kuwa yanaanza kupungua pale alipokwambia neno lile. Na kinyume chake, akukanyage kwa staili ile ile, kisha akwambie we fala nini bwana, unakwenda tu. Kwa kiwango kile kile alichokukanyaga, uchungu unaanza kupanda zaidi pale pale. Nia inavyotoa athari kwa maisha ya mwanadamu na nia inavyoilea nafsi katika kuelekea kwenye mafanikio. Huo ni mfano wa kukanyagwa, lakini uko mfano wa kufanya jambo ukakosa, hukufanikiwa. Kikosa nia njema na kulipokea lile jambo kwa namna nzuri, unaweza ukaona una mkosi, unaweza ukaona umerogwa, unaweza ukaona fulani anakuchukia, unaweza kufanya kuna watu wana njama, lakini ukiwa na nia njema unajua kabisa hili alikupangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Shafi anasema hivi, makudiri yakun, lililopangwa kwako litakuwa.
Faarihi nafsaka min laala wala, ipumzishe nafsi yako na kuishi kwa kubahatisha. Unajua ningefanya hivi, ungefanya hivi. Hapana, ma qudir yakunu, kilichopangwa ndicho kitakachokuwa. Fala tukathir hammak, punguza pupa na kufikiri vitu vingi katika nia mbaya. Faarihi nafsaka min laala wala, ipumzishe nafsi yako na vitu vya kubahatisha. Hii ni nia njema inayompa mafanikio mwanadamu hapa duniani na inayompa matokeo mazuri ya kupambana na chochote, kama Qur'ani mahali pengine inaposema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamkumbukaje Mwenyezi Mungu? Wanachuoni wanasema sio kwa kusema la ilaha illa Allah kwa wingi, hapana. Mkumbuke Mwenyezi Mungu wakati wa tatizo linapokutokea, kwamba bila shaka haya ndiyo aliyokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatma'innul qulub, nafsi yako itatulizana, na nafsi ikitulizana unajipanga upya kupambana na jambo hilo, sawa ni kwa namna ile ile au kwa kufanya mabadiliko. Na leko mzuri hapo, utajiangalia nyuma, ulifanya makosa kiasi gani katika jambo hilo, ulitumia ujuzi wa kiasi gani katika jambo hilo. Na ikiona ujuzi wako ni mdogo, Qur'ani ina ushauri wa bure, fasalu ahla dhikri, waulize wanaojua. Katika kuelea nafsi, jambo la kwanza ni nia njema. Jambo la pili ni kujitoa. Jambo la pili ni kujitoa na kujitolea. Kujitoa ni kujitoa mwenyewe. Kujitoa ni kujitoa mwenyewe. Mfano wa sisi kukubali kutenga muda wetu, tukaja hapa, tumejitoa. Tumejitoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili la kujitoa nalo lirudishe katika safari ya mazungumzo yetu ya mwanzo. Ikiwa umekuja hapa kwa sababu yaliyosemwa katika mkutano wa Tampra pale juzi, wana Tampra washiriki itikafu, ukaona wacha nikaonekane, innamal a'malu binniyati. Naeleweka vizuri eh? Dhana ya kujitoa itakuwa kweli umefika hapa, lakini hasa kilichokuleta hapa nini? Nia yako ya kuja hapa ipi? Itakupa matokeo ya kile ulichokifanya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Lakini jambo la pili ni kujitoa. Uwe tayari kujitoa wewe mwenyewe, uwe tayari kujitoa wewe mwenyewe. Maelezo haya ninayoyasema yanapata sapoti ya hadithi ya Mtume Muhammad inayosema hivi: mathalul jalisu sui wa salih kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa kukaa eneo zuri na eneo baya. Linganisha mfano wa hamilil miski wa nafikhil kir, linganisha mfano wa mtu aliye na mafuta mazuri na mtu aliyekaa akafanya kazi ya kufua vyuma. Ama hamilil miski, ama mwenye mafuta mazuri, kama utakuwa naye karibu, imma an yatiyaka, inawezekana akakupa. Hakukupa kwa sababu ni biashara, wa imma an yabiaka, atakuuzia basi. Hukuweza kununua kwa sababu huna fedha. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, utapata harufu nzuri basi kutoka kwake, utasikia manukato mazuri kutoka kwake. Huwezi kutoka kapa ukijitoa katika eneo jema, kama ambavyo tumejitoa katika eneo hili tukawa hapa, hatuwezi kutoka kapa. Inawezekana nia yetu ilikuwa ile niliyoisema siku ile. Mwanamena alisema sana, bwana, ngoja nikatie ushahidi. Inawezekana ndio nia yako ilikuwa ni kutia ushahidi leo, lakini alhamdulillah ulipokuja mahali pazuri. Yuko bwana mmoja alisema neno, amini ukitaka. Alipata fedha Arabuni, akajenga shule ya Islam katika moja ya mikoa katika nchi zetu. Katikati ya kipindi Waislamu wanahitaji sana kusomesha Waislamu. Katika shule ile akawa shule ile inasomesha Waislamu na Wakristo. Watu wakamfuata, akamwambia, bwana, sisi Waislamu nafasi zetu za kwenda juu chache, shule hii tena unaingia na Wagalatia na nini? Akawaambia, jamani, hebu tuelewane. Ninachokusudia katika shule hii ni kupata fedha, ndicho nilichokusudia mimi.
Hapa sikukusudia thawabu, isipokuwa thawabu napata kwa sababu kazi yenyewe ndiyo ina thawabu, lakini sicho ninachokusudia mimi. Mimi shida yangu fedha, ila kazi yenyewe ndiyo ina thawabu. Thawabu napata, sina njia, napata tu. Alikuwa akimwambia hivyo akaonekana kama akawa puzzled kidogo, upateje thawabu? Akamwambia naona kama hujanielewa. Nasema hivi hivi, mfano mtu akijenga baa kwa fikra zako, kajenga baa, haja yake apate dhambi, haja yake apate fedha. Jibu la haraka litakuwa nini? Apate fedha, ndiyo nia yake, lakini kazi yenyewe ina dhambi, anapata dhambi, hana njia. Lakini haja yake sio dhambi zile, haja yake yeye fedha, ila kazi anayoifanya nature yake ina dhambi, anapata dhambi. Kwa hivyo umenielewa vizuri, mimi kwenye shule hii sikusudii thawabu, ila kazi yenyewe ina thawabu. Kwa hiyo thawabu napata tu, sicho ninachokusudia mimi, ninachokusudia fedha. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hivyo tuelewane vizuri. Antajida minhu rihan khabitha, harufu mbaya ya moshi na jasho huwezi kuikosa, lazima utakuwa umeipata. Kwa hivyo hadithi hii inatuongoza katika kuangalia katika kuilea nafsi kuelekea mafanikio. Kwanza kabisa ni nia njema. Jambo la pili ni kujitoa na kujitolea. Lazima uwe tayari kujitoa mwenyewe katika maeneo mema, ili nafsi yako izoee, izoeleke na ipende mambo mema. Nani asiyejua tabia na athari zake? Tabia, mwanadamu ni kiumbe wa kitabia. Baada ya ITIKAFU, mtafuteni mtu anayevuta sigara, muulizeni maswali haya. Sio kwa kutumwa na mimi, fanya tu utundu wa kumuuliza. Muulize swali la kwanza, hivi ndugu yangu, ulianzaje kuvuta sigara? Ilikuwa ni amri ya wazazi kwamba we mtoto mwaka wa 18 sasa na kuona tu hata SM uanze na ile baridi ile haina kekelo, au ilikuwa amri ya serikali? Ukikuta yote hayo utakuta sio. Inawezekana huyu bwana alianza kuvuta sigara kwa kuona watu wanaovuta sigara wanapendeza au wanaonekana watoto wa mjini, ataona na yeye ama atapendeza kama wale, ama na yeye ataonekana mtoto wa mjini. Ndio chanzo kinachoanzia hapo. Kitakwenda tangu kuiga kwa namna hii mpaka itafikia siku amepata hamu. Akikosa ile sigara anapata hamu, itahama hamu mpaka itafika kuwa tabia. Akiikosa sigara ni tatizo. Wanafikia kusema bwana, mimi kama sikuvuta sigara hata haja sipati vizuri. Na kweli akivuta sigara akiingia chooni mambo yanakwenda vizuri sana. Lile jambo limekwisha jenga tabia, na hata ikitokea anaumwa kifua anakohoa, ukimwambia bwana itakuwa sigara hizo, mtagombana. Yaani kila anayevuta sigara anakohoa, wewe huu ugonjwa kama mgonjwa mwingine, acha ujinga wewe. Hawezi kukubaliana na jambo hilo. Kwa sababu gani? Lile jambo limekwisha jenga tabia katika nafsi yake. Hili ndilo linalotokana na mafundisho ya hadithi ya Mtume Muhammad pale aliposema hivi: murru abnaakum bisalati bisabi, waamrisheni watoto wenu sala wakiwa na miaka 7. Mtoto wa miaka 7 ana wajibu wa kusali. Mtume hajui? Anajua sana. Wadhribuhum bilashri, wapigeni hasa kama hawasali wakiwa na miaka 10. Mtoto wa miaka 10 tayari kafikia kuwa balighi, bado Mtume hajui? Anajua. Anataka mtoto mfundishe ibada katika kipindi ambacho wajibu haujamfikia, ili wajibu ukifikia kwake, msukumo wa tabia umsukume kuielekea ibada anayofanya, awe amejengeka, ana mazoea hayo, itakuwa rahisi sana kwake kutekeleza ibada kuliko kujua peke yake. Hili ni jambo la msingi sana katika kuiendea jambo jema, jambo la msingi katika kuilea nafsi kuelekea katika mafanikio ya mambo mema ni kujitoa wewe mwenyewe, ni kujitoa wewe mwenyewe. Kujitoa katika kheri hizi isiwe kuvizia ITIKAFU. Jitoe hata ukiwa peke yako. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mtume Muhammad, wakati wa usiku lazima uamke kusali tahajjud. Hili kwako litakuwa ni dasturi. Kwa nini nakwambia hivyo? Mwenyezi Mungu atakufikisha mahali pa kusifiwa na kila mtu. Nani leo aweze kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aliweza kupambana na nafsi yake, akaizuia nafsi yake usingizi mtamu unaovutia, akajipa wajibu wa kuamka kusali kila siku mpaka akaweza kuidhibiti nafsi yake. Na kama tunapoambiwa katika fiqhi, jihadi ziko nyingi sana, lakini jihadul akbar, jihadi iliyo kubwa ni jihadu nafsi, ni jihadi ya mtu kupambana na nafsi yake. Hii ndio jihadi kubwa kuliko jihadi zote. Unaweza kufanya lolote kama umeweza kupambana na nafsi yako. Ili uweze kupambana na nafsi yako, jenga tabia ya kujitoa wewe mwenyewe. Jenga tabia ya kujitoa wewe mwenyewe kwenda katika maeneo ya kheri, ili kuiadabisha nafsi yako, ili kuitengeneza nafsi yako katika mafanikio ya kuelekea kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia jenga tabia ya kujitolea chako. Jenga tabia ya kujitolea chako. Toa hicho kilicho chako. Kuna mada moja tuliwahi kuizungumza huko nyuma, tuliita sajili mali yako. Sajili mali yako. Sisi tumezoea kusajili laini za simu, na tangazo likitoka, jamani, mwisho wa usajili utakuwa mwezi ujao. Kama mtu hajasajili namba yake itafungwa, utaona foleni kwenye kusajili laini za simu. Lakini nani anasajili mali yake? Mali katika sheria ya Uislamu haiwi yako. Mali yoyote haiwi ya kwako mpaka unapoitumia katika kheri, ndio inakuwa ya kwako. Kama una bilioni 10 benki, hazijawa mali yako, ingawa zinasoma jina lako, hazijawa mali yako mpaka uzitumie katika kheri, sasa zitakuwa za kwako. Eleweka vizuri. Mali kama hujaitumia bado haijawa mali yako. Ile mali inaweza kuwa ya warithi wako, hiyo mali inaweza kuwa ya mwizi fulani.
Naomba dakika mbili niwashtue watu kidogo. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Dr. Msangi au Dr. Simba mmoja hapo aje mbele hapo. Watu wanasinzia kidogo, naomba mazoezi.
Haya. Kwa hivyo nimesema jambo la pili ni kujitoa na kujitolea. Kujitoa unatoka wewe mwenyewe. Jambo hili kuna watu ambao wanalifanya kwa umakini mkubwa sana, wanalifanya vizuri sana. Kwa bahati mbaya alikupokelewa vizuri sana. Jambo la kujitoa wanafanya sana watu wa tablighi. Watu wa tablighi, jambo la kujitoa kwao ni jambo lenye thamani sana. Lakini katika taaluma za kidini watu wa tablighi wanaitwa masufi, eneo ambalo linatazamwa vibaya sana na watu wa tauhidi, eneo linatazamwa vibaya sana na watu wa tauhidi. Wanatazama kama watu wanaofanya ushirikina, wanaotazama kama watu wanaoendekeza mambo kinyume na utaratibu. Wenyewe wana utetezi wao, wanasema hivi: katika dunia hii, man tasawafa, mwenye kuwa na tasawuf, walam yatafaqaha, lakini hakuwa na ujuzi wa dini, tafasaka, huyu ataharibu mambo ya dini. Man tasawafa Mwenye kuwa na tasawufu tu, yeye anamuogopa Mungu, walam yatafaqaha, lakini hana ujuzi wa dini, inataka nini, inafanywaje, tafasaka, ataiharibu dini. Waman tafaqaha, na mwenye kuwa na ujuzi wa dini, alim, kasoma, walam yatasawafa, lakini hana utii na heshima kwa Mungu, tazandaka, huyu atafanya uzandiki, hawezi kufanya ibada kwa ukamilifu. Ibada inataka ujitoe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na nidhamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye tu kwa ujuzi ulionao. Waman tafassaqa waman tasawafa watafaqaha tahaqqaqa, mwenye kuwa na tasawuf akawa na ujuzi wa dini, tahaqqaqa, atafanya mambo katika uhakika unaotakiwa. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo katika zoezi la kujitoa, wenzetu wa tablighi hili wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Wanachotakiwa kuongeza tasawufi ile ni kuongeza ujuzi wa dini, ili wayafanye mambo kwa mutabaa, kwa sawabu, kwa ikhlas. Wasifanye mambo tu kwa kubabaisha. Nakumbuka siku moja lilikuja kundi hapa msikiti huu, kundi la kutoka India. Kundi la kutoka India kawaida yao huwa wanachukua watu, twendeni siku 40 na nini, wakatoka na watu fulani wakaja. Sasa siku moja wamekuja hapa, mkalimani hayupo, mzungumzaji anaongea Kihindi. Akajitokeza mmoja hapa tu, kwa sababu kazunguka nao siku 40. Sasa yeye akawa anatufanyia sisi usanii. Ile bwana anazungumza Kihindi, anasema hivi, unajua mwanadamu hapa duniani mafanikio yake yako katika dini kami. Yaani anachosema bwana kingine, yeye anasema kitu. Sasa kwa bahati nzuri katika watu waliokuwa wamekaa wanamsikiliza, yuko mtu mwingine anasikia Kihindi kile. Sasa sema huyu bwana, mbona safari hii iko tofauti kabisa na tatizo hilo? Manake amekubali kujitoa sawa sawa, akawa na hofu ya Mungu, lakini maskini ana ujinga. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo ni ngumu sana kufikia mafanikio kama una ujuzi na huna hofu ya Mwenyezi Mungu. Una hofu ya Mwenyezi Mungu, huna ujuzi. Inatakiwa ujuzi na hofu ya Mwenyezi Mungu vitakupa uhakika wa kila unachokifanya. Kwa hivyo lazima uwe tayari kujitoa mwenyewe, lakini lazima uwe tayari kujitolea. Hili jambo wakati fulani ni jambo la kimalezi. Tofauti iliyopo kati ya Waislamu na Wakristo ni eneo la kimalezi la eneo hili. Wakristo kimalezi, inawezekana kanuni zinawagaidi kuwasaidia sana jambo hilo. Ukenda kanisani bila ya kwenda na sadaka, ni afadhali usiende kanisani. Na hata mtoto mdogo kila anayekwenda kanisani hupewa naye, nenda kapeleke pale ukatoe. Tabia hiyo huwa inajengeka kimalezi kwao, mpaka mtu akiwa mtu mzima anaona haiwezekani niende kanisani na nisitoe sadaka. Eleweka vizuri eh? Tabia hii hatunayo Waislamu. Waislamu tunaweza kuwachukua watoto wetu kwenda msikitini, lakini hatuwalei na kuwajenga kutoa. Kama ambavyo sisi hatukulelewa na kujengwa kutoa, na sisi hatulei na kujenga kutoa. Kwa hiyo tunapata maradhi mengi sana. Miongoni mwa wataalamu wa kisaikolojia wanasema mwanadamu kukosa tabia ya kutoa mwenyewe ana urahisi na uwezekano mkubwa sana wa kupata maradhi ya moyo kwa shoki yoyote ndogo itakayomtokea katika maisha yake. Kisha akatoa mfano huu, Akasema yuko bwana mmoja alikuwa na shamba, kamwajiri mfanyakazi. Mfanyakazi huyu alikuwa anamlipa dirhamu 8, lakini shamba lake lilikuwa limenawiri sana kwa utunzaji wa mfanyakazi huyu katika shamba, mpaka mwenye shamba akawa anajivunia sana lile shamba. Majirani na matajiri wengine wakawa wanaona mafanikio ya shamba lile, watu wakawaambia, yule bwana sio kwamba hodari, yule mfanyakazi wake ni mwaminifu. Watu wakawa wanapita kumlaghai yule mfanyakazi aache shamba lile ahamie kwenye mashamba yao. Yule mfanyakazi anasema hapana. Wengine walikuwa wanamfuata karibu kumuuliza, bwana, kwani wewe unalipwaje hapa? Labda na sisi tuwalipe vizuri wafanyakazi wetu, labda watafanya hivyo. Yule bwana anasema, bwana, mimi hapa nalipwa dirham 8 tu. Dirham 8, 2 nakula mwenyewe, 2 nakopesha, 2 nalipa deni, 2 natoa fisabilillah. Basi huo ubakishi hata akiba kidogo. Kwa kweli sina wakati niliwahi kubakisha akiba. Kaambia sasa, la wewe mbona umeshindwa kufikiri vizuri? Una deni unalipa kila siku, alafu unakopesha kila siku. Sisimamisha kukopesha, lipa haya madeni yaishe. Sema inawezekana, lakini kwangu ngumu. Ile bwana alipoondoka akamtuma mtu mwingine, bwana, mimi yule mfanyakazi kanijibu hivi na hivi, hebu wewe nenda na wewe, inawezekana akabadilisha majibu. Alipokwenda akamuuliza, akamjibu vile vile, bwana, mimi napata dirham 8 zinanitosha sana, 2 nakula, 2 nakopesha, 2 nalipa deni, 2 natoa fi sabilillah. Naye akauliza hivyo, sasa hizi unazokopesha na wewe unadaiwa, kwa nini ulipi madeni ukamaliza? Akasema madeni bwana, sijui kama yatakwisha, na ndio maana mimi nakopesha. Akamwambia bwana, hebu nisaidie sherehe vizuri. Akamwambia bwana, hebu tuelewane hivi, mimi ni hivi, mimi napata dirham 8, 2 nakula mimi mwenyewe na mke wangu, 2 nakopesha, shaji ndogo sana. Mfanyakazi wangu hataki nimuongeze mshahara wala hataki chochote bwana. Ningeweza kuliuza, lakini kama utakubali sharti langu, mimi nitakuuzia. Nitakuuzia hili shamba kwa sharti mfanyakazi wangu usimuondoe katika kazi. Moja. Lakini la pili, usimuongeze mshahara. Nitakuuzia. Yule bwana akasema bwana, nimekubali. Akalinunua shamba bwana, kawa lake. Siku moja kaja na makaratasi ya mauziano mpaka kwa yule bwana. Bwana, habari za kazi? Nzuri. Vipi, mnaendeleaje? Alhamdulillah. Unazo habari kutoka kwa tajiri yako? Akasema mimi habari sina, mimi kazi yangu iko shamba tu hapa. Tajiri yako kauza shamba lile. La, tajiri yangu kauza ili shamba. Wewe umeshuhudia jambo hili? Akaambia mimi nimeshuhudia. Tafadhali ndugu yangu, nakuomba nipeleke kwa aliyenunua hili shamba, nimuombe asiniondoe katika kazi. Nitafanyaje? Mimi nitaishi kwa shida sana. Ile bwana akamwambia hebu shika hizi karatasi basi uhakikishe kama kweli. Akamwambia mimi sina sababu ya kuona we muongo, kwa sababu mimi shamba si langu bwana. Kama umeandikishiana na mwenye shamba, uhakika wa mimi unatoka wapi? Mimi hakika nilionayo ni ya kazi yangu tu. Naomba nipeleke kwa mwenye shamba nimuombe asiniondoe kwenye kazi. Akamwambia bwana, mwenye shamba hilo alonunua mimi, twende mpaka kwa tajiri yako. Akampeleka kwa bwana, shamba umeliuza ili kweli? Akamwambia bwana, nimeliuza, lakini bwana nimemwambia naliuza ili shamba kwa sharti usimuondoe mfanyakazi wangu kazini, naye kanikubalia. Akasema alhamdulillah, nashukuru tajiri yangu kwa kunikumbuka. Akamwambia sasa naelekeza utiifu wangu kwako tajiri yangu, na kuomba bwana usiniondoe katika kazi. Na kitu gani unakitaka kwenye kazi nikifanye zaidi ya hivi nilivyofanya? Lakini ombi langu nyingine, na kuomba tajiri yangu usiniongeze mshahara, utanisumbua. Akamwambia umehakikisha hili shamba nimenunua? Akamwambia bwana, nimehakikisha umenunua. Pitia hizo karatasi vizuri. Akazipitia zile karatasi, anasoma. Ile bwana huku ananadi, Akasema, jamani, shuhudieni, shamba hili nimelinunua mimi kwa huyu bwana, na huyu anayesoma karatasi hizo, shamba hili ninalikabidhi kwake mali yake. Umenisikia vizuri eh? Ile bwana anasoma karatasi, huyu bwana anapiga kelele, jamani, shuhudieni, shamba hili nimenunua kwa mwenye shamba, na mwenye shamba akathibitisha. Na bwana huyu anayesoma karatasi hizi kuzihakiki, shuhudieni, shamba hili nimemkabidhi yeye mali yake. Ile bwana mfanyakazi akaacha kusoma pale pale, akasema, tajiri yangu, imekuwaje unanipa mzigo huu mkubwa, mimi nitauweza wapi? Nilikwambia usinitoe katika kazi, sasa shamba hili umenikabidhi mimi, itakuwaje? Akainua naye mikono juu, e Mwenyezi Mungu, shuhudia, nalipokea shamba hili kutoka kwa tajiri yangu, na mimi shamba hili naligawa kwa maskini wa mji huu, kwa sharti wasiniondoe kazini, wasinipunguzie mshahara. Ile bwana aliogawa lile shamba kaanguka chini kwa presha. Umeelewa vizuri? Anapepewa pale. Alipozinduka, vipi? Akasema, huyu mtu wa aina gani huyu? Mali nimemkabidhi anaigawa kwa wepesi hivi hivi, eti apewe dirham 8. Huyu mtu wa namna gani? Unaona, nafsi usipoizoesha kupokea mambo. Huyu hakuanguka kwa presha ya kukosa fedha, wala hakuangushwa na dhiki. Hakuwa na shida ya shamba lile, wala hakuwa na shida ya mali. Kilichomshangaza ni imani ya mtu yule, na mtu yule hakushtuliwa na mali ile. Alilazimika kuendelea na maisha yake ya kawaida aliyoyazoea, kwamba hii itanipa tabu kubwa sana, kwa sababu kuna watu wana mali nyingi hawalali kwa sababu mali ni nyingi tu. Anapigwa simu, gari imekwama Segera, gari imeanguka Kitonga, gari imefanya, mashaka matupu yanamwangalia. Naeleweka vizuri eh? Na inawezekana watu hao wawili ukawakuta hospitali, kila mmoja amepata vidonda vya tumbo na anatishiwa na shinikizo la damu kwa presha. Dokta anawashauri, wewe punguza mawazo bwana, unaonekana una mawazo mengi sana, unajua utaumia sana, wewe huli sawa sawa wewe. Huyu hali sawa sawa kwa sababu mashtaka ya kazi yamekuwa mengi. Na kuna mwingine hali sawa sawa na mwanaye kafaulu kwenda shule, pesa ya kumpeleka shule hana. Ameamua kila mahali penye itikafu aende ili akirudi nyumbani amkute mwanaye kalala. Na mtoto kwa kuwa wana wasiwasi bwana, siku za shule zinakwisha, anaamua kujisomea usiku usiku, ili mradi siku akienda shuleni asiwe nyuma sana. Baba yake akimkuta anajisomea, anaona mtoto mbaya huyu, ananingoja mpaka usiku walali, ili mradi aniulize habari ya hela. Hamu ya kula anaikosa mpaka anapata vidonda vya tumbo. Wote wako hospitali, wamepiliwa na daktari mmoja, ushauri nasaha mmoja, dozi ya dawa moja. Mmoja anaondoka na benzi, mwingine anaondoka anatembea kwa miguu. Wote wana ugonjwa unaofanana, tena dozi yao moja na ushauri wao moja. Punguza mawazo bwana, hebu tulia bwana, usiwe na wasiwasi. Maisha haya kitu cha kawaida sana. Naeleweka vizuri? Kujitoa na kujitolea. Kujilea katika tabia ni jambo la kimaamuzi. Mtume Muhammad anasema kullu mauludun yuladun ala alfitra, kila mwanadamu huzaliwa katika umbile jema. Hakuna mwanadamu anazaliwa mchoyo, hakuna mwanadamu anazaliwa mwizi, hakuna mwanadamu anazaliwa bakhili, isipokuwa maisha anayoishi yatamfanya awe bakhili, awe mchoyo, awe nati. Ukiona watoto wako mabakhili, ndivyo ulivyowalea. Watoto wanafundishwa ukarimu. Naelewa vizuri? Watoto wanafundishwa ukarimu, watoto wanafundishwa wema. Sasa ikitokea ajali ya kimaisha haikufanyika hivyo, Inawezekana sababu ziko nyingi, sio ubaya wa wazee wetu, ni ukosefu wa wazee wetu. Hawakuwa na fursa wao wenyewe kutoa hiyo Ijumaa, cha kutoa hawana. Utampa mwanao cha kutoa? Inawezekana hawakuwa hivyo, lakini inawezekana wazee wetu tumeishi nao mbali kwa kiwango kikubwa sana, kwa staili ya maisha tuliyokuwa nayo, hatukupata fursa ya kupata malezi hayo kwao. Kwa hiyo mpaka tumekuwa watu wazima hatukujengeka katika tabia hiyo. Mshairi mmoja anasema, ruba bakhilu law raa saila la dhannahu ru'ba rasulul manun. Hutokea mtu bakhili akimuona anayeomba anakuja, anavyotetemeka utadhani anakuja kumtoa roho. Ana milioni 200, kuna mtu anakopo anataka 100 tu, halafu anahesabu mtu wa tatu huyu kaja hapa, kumbe akatoa 100 tu. Mshairi anasema rubba bakhili, hutokea bakhili, law raa saila, ikitokea kamuona anayeomba, la dhannahu ru'ba, anajengwa na hofu kama vile anayekuja anakuja kumtoa roho. Akasema pengine wa innal bakhila wa in afada ghina, na mtu bakhili hata kama atakuwa na utajiri, la tura alaihi makhaila alfaqri, utakachokiona kwake ni alama za umaskini. Anavaa kanda mbili iko nusu mguu, sio kwa sababu hana fedha za kununua kanda mbili ya kuenea mguu au ya kununua kiatu. Ana hofu watu wasijue kama ana hela. Anashinda na njaa kama wanavyoshinda wasiokuwa na hela. Wasiokuwa na hela wanashinda na njaa kwa sababu hawana hela. Yeye anashinda na njaa watu wasijue kama ana hela. Wote wanateseka kwa staili moja. Hizi fedha maana yake nini? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yuqa shuha nafsihi, mwenye kuepushwa akaondolewa na Mwenyezi Mungu tabia hii ya ubakhili wa namna hii, fa ulaika humul muflihun, hawa wamefanikiwa katika maisha, anafurahi kabisa. Kwa hivyo hutokea kipato kikakunyima furaha. Sitegemea kipato kikupe furaha, inawezekana kipato kikakunyima furaha, ukaogopa kutokea kwenye harusi kwa sababu utaulizwa mchango, na wewe kusema sina na watu wanakujua huna, unaona vibaya. Sasa dawa yao ni sende tu. Unaogopa kwenda msibani kwa sababu utaambiwa changia. Unaogopa kwenda kwenye ITIKAFU kwa sababu utaambiwa nunua maji. Naelewa kwa vizuri eh? Unateseka ingawa fedha unayo. Unatesekaje katika hali hiyo? Mungu anasema waman yuqa shuha nafsihi, mwenye kuepushwa na hali hii ya tabia ya kibakhili, faulaika humul muflihun, huyu kafanikiwa. Ukija kumwomba anakwambia sina tu, akiwa nacho anakupa, kesi imekwisha. Naelewa kwa vizuri, hapati tabu kwa wewe kusogea karibu yake, haogopi kuwa na urafiki na mtu kwa sababu watu wataniomba. Hii ni tabia inayojengwa na mwanadamu mwenyewe na akajipa dhiki ya maisha katika maisha yake ya kila siku, ingawa hana tatizo la kiuwezo kwa namna nyingine yoyote. Hii ni tabia ya kujitoa na kujitolea. Sasa hii tabia itakapojengwa kwa sababu ya athari ya malezi uliokuzwa, lazima ujue hilo ni tatizo na sio jambo jema. Tukasema kwanza, hebu jifundishe kujua namna ya kusajili mali yako. Kama kweli unazo fedha, hakuna kitu kizuri kama hiyo fedha ikiwa yako. Fedha kuwa yako ni mpaka uitumie kwanza, ndio inakuwa ya kwako. Kabla hujaitumia hivi ya kwako, itakuwa iko mfukoni mwako tu, lakini sio ya kwako. Inawezekana ikachukuliwa na mtu yoyote, na inawezekana ikabaki kwa warithi wako, na inawezekana kwa sababu hukufanya malezi mazuri, warithi wako wakatumia mali hiyo vibaya, na kwa sababu wewe ndiyo sababu ukaendelea kuchuma dhambi huko uliko, kwa sababu uliacha mali na sasa inatumika vibaya. Ingekuwa haipo isingetumika katika sura hiyo. Kwa hivyo sajili mali yako, sajili mali yako, hakikisha umetumia mali yako katika njia za kheri kabla hujafa. Ukiitumia mali yako katika njia ya kheri, hakuna mtoto wako atakayerithi mali hiyo. Hiyo itabaki kuwa yako ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Sharti kwanza huo umeitumia katika njia ya kheri. Kwa hivyo Jenga tabia ya kujitoa mwenyewe unaposikia kuna jambo la kheri linafanyika mahali fulani. Jenga tabia ya kujitolea mwenyewe kilicho chako, kwa sababu ndiyo njia bora ya kusajili mali yako ibaki kuwa yako. Asili ya mabakhili kuwa mabakhili, hawataki chao kifike kwa watu wengine, isipokuwa wana ujuzi mdogo. Kubakia nayo tu sio maana yake sasa ni yako. Hapana, unaweza kuiacha wakati wowote ule na itakuwa ya watu wengine. Kwa hivyo, ili kuwa yako, itumie katika njia ya kheri, isadifu kuwa ni yako. Jambo lingine katika kuilea nafsi katika mafanikio ni kushiriki katika mambo mema, kushiriki katika vikao vyema, kama hadithi ya Mtume Muhammad inasema, mathalu jalisu sui wa salih, mfano kukaa mahali pazuri mahali pabaya kuna athari zake za namna hiyo. Jenga tabia ya kuenda kwenye maeneo mazuri, jenga tabia ya kutembelea vikao vizuri, epuka vikao ambavyo vina ushawishi mbaya, vina mazoea mabaya, vina tabia zisizofaa. Mwanadamu ana kawaida ya kuzoea kitu na baadaye hukiona kuwa ni kitu cha kawaida. Jizoeshe kusoma Qur'ani kwa sauti. Jizoeshe kusoma Qur'ani kwa sauti. Sio kusoma Qur'ani umeiangalia unatikisa mdomo hivi. Huko sio kusoma Qur'ani. Soma Qur'ani kwa sauti, ikuathiri wewe mwenyewe. Jenga tabia ya kusoma Qur'ani kwa sauti. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini jenga kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Usisome tu kama yule aliyohifadhi Qur'ani, lakini miko yote ya Qur'ani hana anaojua hata mmoja. Wewe utakuwa kama mathali alhimari, kama vile punda yahmilu asfar, kabeba mzigo wa vitabu lakini hajui ndani kuna nini. Yaani kwa mzuri, tujenge tabia ya kusoma Qur'ani kwa sababu ni ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kusoma kwa sauti ili iweze kukuathiri. Elewa kwa mzuri, ili iweze kukuathiri. Kuna watu wepesi sana kusoma Qur'ani lakini kwa kuiangalia. Ukimwambia soma kusikia hapo, atakapobabaika anaweza kujing'ata. Na Qur'ani inataka kutamkwa. Ni ibada kuitamka Qur'ani. Ni ibada kuitamka Qur'ani kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuisoma Qur'ani ni ibada. Alif lam mim, sisemi hiyo ni sura. Alif ni neno, lam ni neno, mim ni neno. Itamke Qur'ani, uvune ibada hiyo, lakini uisome Qur'ani kwa kuzingatia. Uisome Qur'ani kwa kuzingatia, lakini pia jenga tabia ya kusoma hadithi na tusome hadithi kwa mazingatio. Kwa mfano, leo hii darasa letu limeongozwa na hii hadithi moja tu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'ati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad, lakini ukisoma kwa majaka haya inawezekana isikuathiri. Usipoisoma kwa sauti hii hadithi, inawezekana usihifadhi kwa urahisi. Usipoisoma kwa mazingatio, inawezekana usinufaike na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, hadithi hii wanachuoni wameifanya hadithi ya kwanza. Kuna kitabu kidogo kinaitwa Arobaini an-Nawawi, kimeandika kitabu hicho, nafikiri kina peji kama sio 8, peji 9, peji 8 au peji 9, hicho kitabu cha Arobaini an-Nawawi. Lakini yuko mwandishi kaandika kitabu hichi, kafanya sherehe ya hizo peji 8, kapata kitabu hichi. Zile peji 8 amepata kitabu hichi. Hichi kitabu kinaitwa Sharhu Arobaini an-Nawawi. Hii ni sherehe ya hadithi 40 tu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi moja hiyo tunaizungumza hapa, humu imezungumzwa kwa peji 12. Hadithi hii tunaisoma hapa, humu imezungumzwa kwa peji 12. Nimefanya uchambuzi kutoka katika hizo peji 12 kwenye hizi nukta nilizoziweka hapa, nikiamini jambo hili kama litatuwezesha kila mmoja wetu Akahakikisha amepata kitabu cha Arobaini Nawawi, naamini kila wiki akiweza kujifundisha hadithi moja kila wiki, katika wiki 40 atakuwa amehifadhi hadithi 40 za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila wiki ajikaze ahifadhi hadithi hii moja. Kitabu chenyewe nimesema kinauzwa kuanzia hapa kwenda Manzese shilingi 1000, kuanzia Faya kwenda huko shilingi 500.
Hata kwenye Apple nini, kwenye simu anaweza akakipata.
Imamu ananiongezea anasema, inawezekana wewe bakhili kwamba hata 1000 unaona kazi, hata ukifungua kwenye simu utaipata. Nunua bando la 500, download 40 Nawawi utaipata, itakuwa ipo kwenye simu yako. Kwa 500 hiyo hiyo utakuwa bando la kuchati WhatsApp umelipata na 40 Nawawi utakuwa umeipata. Jenga tabia, kila wiki hifadhi hadithi hiyo moja tu. Kwa wiki 40 utakuwa umehifadhi hadithi ambazo wanachuoni wanasema hadithi hizi 40 zimejengwa msingi wa ibada yote ya Muislamu iko katika hadithi hizo 40. Utakuwa huna umaskini katika kuelekea kujua dini yako inasema nini katika maisha yako ya kila siku. Ili jambo la msingi ningelipenda kila mmoja wetu aondoke nalo katika sura hii. Naomba nimeze mate kwa hapa, nisubiri maswali yenu. Inawezekana kwa kutonielewa. Moja, kutokumwelewa mtu kunatokana na lahaja aliyoitumia. Inawezekana lahaja yangu na uliozoea kusikia ni lahaja mbili tofauti, kama ambavyo tunavyosigana dhana ya mfereji tukiwa bara na Zanzibar. Tukiwa bara mfereji tuna maana mtaro wa maji machafu, ukiwa Zanzibar mfereji ni bomba la kutolea maji. Sasa inawezekana tumegongana kwenye lahaja ukawa hukunielewa, naomba uniulize pale ambapo lahaja zetu zimegongana. Lakini eneo la pili, kunipinga, lakini kwa adabu. Tupingane kwa adabu, tusizodoane hapa. Kunipinga, inawezekana nilichokisema kwa namna ulivyojifundisha awali nimeteleza. Naomba tuwekane sawa katika eneo hilo. Lakini inawezekana kujazia mapungufu. Nimeeleza, mbona jambo hili hukulieleza linavyotakiwa? Kwa faida ya sisi sote, unayo nafasi ya kujazia nyongeza ambayo itatufanya mimi na sote tuliwepo hapa tukafaidika zaidi na darsa tuliyoipitia leo. Tumesoma hadithi moja ya Mtume Muhammad inayotoka katika kitabu cha Arbaina Nawawi, na nililenga katika jambo hilo katika kuilea nafsi katika kuelekea mafanikio. Nafsi ya wanadamu inahitaji kulelewa ili ifikie kwenye mafanikio. Nikasema kwanza kuwe na nia njema, na pili tuwe tayari kujitoa sisi wenyewe, tuwe tayari kujitolea katika mali zetu, ndiyo namna ya kuilea nafsi. Lakini tuwe tayari kushiriki katika mambo mema kama vile vikao vyema, kama vile itikafu za namna hii. Sio sala la kuhimizwa wala sio sala la kutiwa.